Baada ya hapo tumekutana na ndugu zetu wa Tanzania walioko Ulaya, wanakusalimuni sana, wamefurahi sana, wanaridhishwa nyumbani tunavyokwenda, na wenyewe kule wana maombi yao kadhaa wameleta, tutafanyia kazi tuone jinsi tutakavyoweza kuwasaidia. Kama mnavyojua, sasa hivi tunafanya mapitio ya sera ya mambo ya nje, na component au kipengee kikubwa kwenye sera hiyo ni kuwatambua ndugu zetu wa Tanzania walioko nje na kuwapa hadhi maalum. Sera iko kwenye mikono ya mwisho, italetwa serikalini, itakwenda bungeni, ipitishwe. Ikipitishwa na wenyewe watafurahi kule waliko, kwa sababu kwao watakuwa wanatambulika na wenyewe wataweza kuwekeza kwa kujiamini wakiwa nje. Nadhani kwa ufupi hayo ndiyo tuliyoyafanya pamoja na mengi mengine, lakini makubwa ni hayo. Niwashukuru tena kwa mapokezi haya, na kama mnavyoona uso umechoka, naomba mniruhusu sasa nikapumzike.